Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Siku ya leo katika kisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew kwa kubonyeza neno ndio subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana nchi ni fani ambayo tunaidi kukusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Siku ya leo tunakusogezea ripoti ambayo kiukweli imemake headline sana kuanzia jana mpaka leo pia imekuwa ni gumzo sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO wa Wasafi kuonekana akipiga goti huku akimvalisha pete mwanadada kutoka South Africa anajulikana kwa jina la Peace Hyde. Yes, bana, ni kitu ambacho for sure kimewashangaza watu wengi sana na watu wametamani kufahamu hii picha nini ambacho kinaendelea, kwa sababu bwana mkubwa Diamondplatnumz tumeona kwamba siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye amehusishwa kimahusiano na mwanadada Zuchu, na ndio watu wote wanafahamu kwamba Diamondplatnumz yupo katika uhusiano na mwanadada Zuchu. Sasa iweje bwana mkubwa Diamondplatnumz anaonekana tena akimvalisha pete tena ya uchumba mwanadada Peace Hyde from South Africa, wakati kitu kingine ambacho kimewashtusha watu wengi sana kuamini kwamba huenda ikawa hiki ambacho kinaendelea ni kweli, kwa sababu siku ya juzi tuliona Diamondplatnumz alikuwa ameshare picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akimuonesha akiwa yeye na Zuchu, huku akiwa na mpenzi wake au baby mama wake wa zamani anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, akiwa naye na mume wake. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure liliwashtusha watu wengi sana kuonekana Diamondplatnumz akiwa na Zuchu, lakini upande wa pili mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake huyo akiwa huko South Africa. Na siku ya jana tunaona picha ikiwa inamuonesha Diamondplatnumz akiwa anamvalisha pete ya uchumba mwanadada Peace Hyde huku akiwa amepiga magoti bana. Tuliona video ilikuwa inamuonesha Diamondplatnumz akiwa anashuka kwenye gari huku akitoa pete mfukoni na kumvalisha mwanadada Peace Hyde. Yes bana, ni kitu ambacho for sure kimeshangaza sana. Na cha kushangaza pia zaidi ambacho kilionekana kwenye video clip hiyo ni kwamba mwanadada Peace Hyde alionekana akiwa na furaha kubwa sana mpaka kupelekea kumwaga machozi. Sasa ni kitu ambacho for sure kinaendelea kuleta taharuki kubwa sana. Kwa hiyo Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu huenda ikawa labda anatuetia kwamba sio mpenzi wake, kwa sababu mambo ambayo anafanya bwana mkubwa Diamondplatnumz kama hivi watu wengi wamesema kwamba kama sio mazuri, kwa sababu huwezi ukawa na mchumba lakini baadaye ukawa na mchumba mwingine hapo hapo. Ni kweli Diamondplatnumz ni Muislamu na watu wote wanafahamu hivyo, na Waislamu wanaruhusu kuoa ndoa zaidi ya 4, lakini ni ndoa sio uchumba. Tunaona huu ni uchumba. Diamondplatnumz hakumuoa mwanadada Zuchu bali ni mchumba wake, na vile vile tunaona kwa mwanadada Peace Hyde pia naye hakumuoa, na kitu ambacho kimetuonesha kwamba ni mchumba wake baada ya kumvisha pete. Huenda Waislamu wanaruhusu hichi kitu kwamba hujaoa lakini ukawa na wachumba au mpenzi kabla ya kuoa zaidi ya hao. Ni kitu ambacho for sure hatufahamu, lakini kama sisi kama Bio Media tutafuatilia hichi kitu, tutaletea tena update ya kwamba tuone hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Huenda Diamondplatnumz yupo sahihi kwa hiki ambacho anakifanya, anaruhusiwa kumiliki wachumba na wala sio mke wa kuoa kama ilivyokuwa sheria ya dini ya Kiislamu inavyozungumza. Kwa hiyo ni kauli ambayo for sure imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wamezungumza maneno mbalimbali juu ya hiki ambacho kinaendelea. Dada wa taifa Mange Kimambi naye pia kuwa mbali na hichi, akionyesha kicheko cha kumwambia kwamba kiko wapi kile ambacho ulikuwa unatambia mwanadada Zuchu, Diamondplatnumz nilikwambia kuwa sio mtu, jitahidi kuishi naye kwa akili, fanya mambo yako. Kwa hiyo kama ukufanya mambo yako basi fahamu ya kwamba sio muda mrefu Diamondplatnumz anaondoka huyo, na fahamu ya kwamba Diamondplatnumz anakutumia, ni mtu ambaye anakutumia kimaslahi na wala ana mapenzi ya dhati na wewe kama wewe unavyodhani. Hiyo ni kauli ambayo mwanadada Mange Kimambi alizungumza baada ya hii picha, lakini hata kabla ya hii picha alizungumza baada ya ile picha ambayo ilipostiwa Diamondplatnumz akiwa na Zuchu na upande wa pili akiwa na mwanadada The Boss Lady mpenzi wake wa zamani kama nilivyokuambia hapo. Alianza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kudai ya kwamba watu wawili wanatumika hapo kwa maslahi ya watu wengine, huku akiwa na maana kwamba mwanadada Zuchu pamoja na yule jamaa ambaye anaishi na Zari the Boss Lady wanawanufaisha Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady kwa sababu wanatumia akili kubwa sana. Kwa hiyo baada ya picha pia kusambaa, tunaona kwamba mwanadada Mange Kimambi anarudi yale yale kusema ya kwamba Zuchu yupo kimaslahi tu kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, muda wake ukiisha atatemwa kama Big G ambayo imeisha utamu. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake headline sana sana kwa mitandao ya kijamii kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO wa Wasafi. Fahamu ya kwamba siku ya juzi tu hapo Alimtambulisha msanii wake mpya anajulikana kwa jina la Dvoice, huku akiwa anaendelea kufanya mambo mengi sana ikiwemo masuala ya Safi Festival, akitangaza ya kwamba amini Jumamosi ni itakuwa Dodoma na mambo mengi sana ambayo anafanya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kiukweli anastahili pongezi kwa mujibu wa watu mbalimbali kwa wanazungumza, lakini kwa hili kwa mwanadada Zuchu kiukweli watu wanalipinga na kuendelea kusema kwamba huenda Diamondplatnumz anamchezea tu Zuchu, yupo kimathra kwa bwana mkubwa huyu, kwa sababu drama ambazo anafanya zimekuwa ni drama ambazo for sure sio nzuri kwa upande wa mashabiki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, mashabiki wa Zuchu na hata familia ya Zuchu kwa ujumla na hata familia ya Diamondplatnumz kwa ujumla. Kwa hiki ambacho kinaendelea sidhani kama watakuwa wamefurahishwa nacho. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amefanya bwana mkubwa Diamondplatnumz kumvisha pete mchumba mwingine wakati ana mchumba hakumuoa, unadhani kwamba Diamondplatnumz amefanya kitu sahihi? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope muenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambayo zina trend kila siku, na sisi ni kawaida yetu au tumehakikisha au tunaendelea kukuhakikishia kwamba kadri zitakapokuwa zinatufikia update kadri tutazidi kusogezea hapa. Kitu ambacho tunaomba ni ku keep subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa umetano on notification, kutakuwa rahisi pia habari zetu kadri tutakapokuwa tunapost kukufikia kwa wakati. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi. Sisi kama Bio Media tunaahidi kusogezea update zote kali na mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information.